Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa amethibitisha kwa njia ya simu kukamatwa kwa vijana sita wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM wilaya ya Ilemela.
Jeshi la polisi mkoa wa Mwanza tulipokea taarifa kwanza kutoka kwa naibu meya kwamba ameshambuliwa, kwa sababu baada ya hilo tukio tu alikwenda kutoa taarifa kwa jeshi la polisi katika kituo cha polisi Kirumba, na hivyo baada ya taarifa zake jeshi la polisi lilifungua jalada la uchunguzi kwa ajili ya kuchunguza malalamiko hayo, na kwa sababu alilalamika kwamba pia ameshambuliwa, jeshi la polisi lilimpatia PF3 kwa ajili ya kwenda kupata matibabu. Kwa hiyo baada ya hapo uchunguzi uliendelea, ambapo mpaka sasa wale watu wote waliohusika na hilo tukio, kama ambavyo pia walikuja kuonekana kwenye video clip iliyoanza kusambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, makundi mbalimbali, wale wote wamekwisha kamatwa, wamekwisha hojiwa kadri utaratibu wa kisheria unavyotaka, na utaratibu zaidi unaendelea kwa ajili ya hatua stahiki za kisheria. Kwa hiyo na sisi jeshi la polisi tunataka kufuatilia hali ya afya ya huyo naibu meya kule hospitali. Tunaambiwa alipelekwa hospitali, anaendelea na matibabu. Kwa hiyo na sisi tunaendelea na kazi yetu ya uchunguzi. Lakini watu wanaotuhumiwa kwenye hilo jambo mpaka sasa hivi wamehojiwa watu takriban 6 wamekamatwa na kuhojiwa, ambao wote ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi katika wilaya ya Ilemela.
Siku chache baada ya naibu meya wa manispaa ya Ilemela Manusura Rusigarie kudaiwa kupigwa na kujeruhiwa sehemu mbalimbali za mwili wake na hatimaye kulazwa katika hospitali ya rufaa ya kanda Bugando hapa Mwanza, katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza ametoa tamko la kulaani tukio hilo.
Nje ya umoja wa vijana, lakini wanaitumia nembo ya umoja wa vijana. Ndugu katibu, anza kufuatilia vikundi hivyo, tunavilaani, na wanaanzisha vikundi hivyo tunawalaani. Chama chetu hakiko hivyo, chama chetu kina utaratibu. Hakuna aliyekuwa na dhamana ya chama hichi milele. Kila mtu ataondoka. Hata mimi Mtuwa sio wa kwanza kuwa katibu wa mkoa wa Mwanza. Nitake nisitake, nitaondoka.
Katika hatua nyingine, katibu wa uhamasishaji na chipukizi UVCCM wilaya ya Ilemela Salvatori Okechi amesema kufuatia tukio hilo UVCCM imewavua nafasi za uongozi vijana watatu walioonekana katika picha mjongeo inayomshambulia naibu meya wa manispaa hiyo.
Viapo vya vijana wa itifaki kwamba kiapo cha kwanza ni kuwalinda viongozi na sio kulinda kiongozi. Kwa hiyo tunakemea na tunalaani, na ili tuweze kuonyesha tunakemea na tunalaani kwa viongozi wale walioonekana kwenye picha mjongeo watasimamishwa ili kuweza kupisha uchunguzi wa kamati ya ulinzi na usalama katika ngazi za kitaifa pamoja na jeshi la polisi ili kuweza kujua nini ambacho kimeendelea. Ni jambo la pili, tunawavua uongozi wa itifaki mpaka pale ambapo uchunguzi utakapokamilika na tutachukua hatua zingine kwa mujibu wa kamati ya utekelezaji.
Februari 18 mwaka huu, naibu meya wa manispaa ya Ilemela alishambuliwa, kupigwa na kujeruhiwa na baadhi ya vijana wa UVCCM wilaya ya Ilemela katika mgahawa mmoja uliopo kata ya Kiseke wakati wa kikao cha kuwajengea uwezo kuhusu masuala mbalimbali ya uongozi na ujasiriamali viongozi wa UWT wa ngazi ya kata na matawi wa wilaya hiyo. Mimi ni Mabere Makubi na hii ni Tanzania Habari.